Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kutokea kwa mkuu hapa na tuko na Mr Pimbi, na kama kawaida yake external hii maji chumvi yote umeiteka. Naona mambo ni makubwa zaidi, maana si kawaida tumefika hapa, naona hata ofisi ina muonekano fulani na tuko ofisini ndani. Mimi naitwa Abra 255, lakini biashara sana kwa watu ambao wanafuatilia Recap na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, inayosimamiwa na nani? Inayosimamiwa na Armando Pablito Mando Escobar. Pimbi, kwanza hongera sana, sio kawaida.
Nashukuru Mungu nimefungua ofisi hii. Na mimi naweza nikasema kiukweli sio kwamba najivutia upande wangu, lakini ukihesabu top 5 ya wasanii ambao jumlisha wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, wote wasanii top 5 ya wasanii ambao wana ofisi kali na ya thamani, huwezi ukaacha kuzungumzia ofisi ya Mr Pimbi. Nadhani wewe umefika umeiona ofisi namna ambavyo imekuwa ni kubwa, lakini pia ni nzuri ya kisasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hizi si kwamba mimi nina akili sana ama labda mimi sijui nina maarifa mengi sana kuzidi wenzangu, lakini kitu kikubwa ni nidhamu, heshima, bidii ya kazi ni vitu ambavyo vinasababisha mimi nimefika hapa.
Okay, labda imekuchukua muda gani kutengeneza sehemu kama hii? Maana ni ofisi kubwa tunaona, japo ni kwa usiku huu mzito, tukasema labda tuna siku tutakuja mchana ili kuionyesha kabisa. Unaweza kutuambia labda umetumia kiasi gani na ulijipangaje mpaka kufika hapa, kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakafikia level ambayo uko nayo wewe kwa sasa.
Ni almost miaka kama 3 imenichukulia kujenga ofisi kama hii kwa sababu sisi ni watoto wa kimaskini, kwa hiyo tunapambana, unatafuta ukipata kidogo unawekeza, unatafuta ukipata kidogo unawekeza. So almost miaka 3 mpaka 4 ofisi hii imekamilika. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kweli. Hata hii mitatu ambayo mimi naiona ni mingi, wapo ambao wanaweza kajenga ofisi kama hii kwa miaka hata 10.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme tu sio nguvu zangu, jitihada zangu tu peke yangu, lakini nidhamu ya kukaa na watu vizuri, wanakupa connection, wanakupa njia, unafanikiwa, unajenga ofisi kubwa kama hii. Basi namshukuru Mungu. Kukaa vizuri na mafundi wasikupige pige, wanakuona kama mwana mtafutaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Mr Pimbi, wewe uko karibu sana na Harmonize na tunaona wiki hii weekend palikuwa na matukio makubwa sana, na tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la Simba. Kwanza tungeanzia hapo kwa sababu mara nyingi wewe umekuwa ukieleza mambo fulani kwa wazi bila kuficha bila nini. Hebu tuambie kwa upande wako, vipi ulionaje show ya
Mimi naweza nikasema Alikiba aliua, moja ya show kubwa sana. Unajua unapokuwa mkongwe na unapokuwa umekaa kwa muda mrefu kwenye game, inabidi udhihirishe ule ukongwe wako. Inabidi uonyeshe ukubwa wako. Ndicho ambacho Alikiba amekifanya. Na moja ya wasanii ambao wameweza kumaintain ile status yao kwa muda wa miaka mingi sana ni pamoja na King Kiba. Na siku ya Simba Day amedhihirisha ukubwa wake kwa kutuonyesha show kubwa ya kikubwa ambayo to be honest mimi tangu hizi sijui Simba Day na Yanga Day sijai kuona msanii ameperform kwa Simba Day alafu akafikia ukubwa ambao Alikiba ameufanya. Amefanya lile tamasha kwa ukubwa zaidi, lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni ule mpangilio wa nyimbo zake. Huyu ni mtu ambaye anaonekana ana watu kabisa ambao wanakaa kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo zile nyimbo zitaenda kulingana na cloud ambayo watu watakao kuwepo, kwa sababu si kila nyimbo utaimba sehemu itakuwa na mwitikio mkubwa na watu wataitikia. Hapana, kila nyimbo ina mahala pake na sehemu zake na ina cloud yake. Umeelewa? So watu ambao wanafanya kazi na Alikiba ni watu ambao wako very smart. Wamemwambia kabisa ni nyimbo gani na nyimbo gani ambazo ukizipiga pale zinaweza zikafanya vizuri. Na kama tulivyoona kila nyimbo aliyoimba umati uliimba kwa sauti kubwa na ya juu kweli kweli, na walimpa support kuanzia mwanzo mpaka mwisho anavyomaliza show yake. Kitu ambacho to be honest mimi sijawahi kuona msanii yoyote. Wameimba wengi sana wakina Diamond, wakina nani, sijawahi kuona mtu amefikia level ya Alikiba. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe pongezi kubwa sana kwa King Kiba, ameonyesha ukubwa, ameonyesha kwa nini amekaa kwenye game hii kwa muda mrefu, lakini si tu kukaa kwenye game kwa muda mrefu, kuweza kumaintain kwa miaka yote hiyo kuanzia Mamuga, Cinderella mpaka leo. Kiba ni msanii ambaye amemaintain, hashuki hapandi, yuko pale pale, amestiki kwenye sehemu yake. Ni jambo zuri sana kwa mwanamuziki ama kwa mtu yote ambaye anafanya sanaa. Ogopa sana mtu ambaye yeye anavyopanda anastiki sehemu alafu ile sehemu anayostiki hateteleki. Ni Kiba. Kwa hiyo tumpongeze sana kiukweli, amefanya show kubwa sana na amewafundisha wanamuziki wengi wa Tanzania namna ya kufanya show kwenye cloud kama ile.
Okay, hii ni takriban Alikiba ana perform katika Simba Day. Labda unaweza ukaweka utofauti kati ya Simba Day iliyopita, the way ambavyo Alikiba aliparticipate na sasa.
Ukuaji wa mwanamuziki huwa tunahesabu show ya kwanza, show ya pili. Huwa mara nyingi sio mwanamuziki, mtu yoyote yule. Ukifanya biashara pia tunakupima kwenye biashara yako. Biashara ya kwanza na ya pili ulipiga hatua, ama biashara ulioifungua mara ya kwanza na uliofungua mara ya pili ni kile kile kitu, hakuna utofauti. Ukiangalia show ya kwanza ya Alikiba ambayo aliperform kwa Simba Day ilikuwa ni ya wastani, sio mbaya, sio nzuri sana. Ilikuwa ni ya wastani. Mimi naweza nikaipa asilimia kama 70, 60, around that. Lakini hii show ya pili ambayo ni ya Simba Day, kwa mara ya pili yeye anaperform mfululizo, hii imekuwa superb. Na ukiniambia niipe asilimia, basi naweza nikaipa asilimia zaidi ya 100. Alikiba amefanya vizuri sana, na ndivyo ambavyo siku zote inavyotakiwa. Ukipewa show siku ya kwanza fanya vizuri, na ukipewa mara ya pili fanya vizuri zaidi. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa katika game yetu ya sanaa. So kwangu mimi Alikiba amefanya vizuri zaidi kwa show hii, ameizidi ile show ya mara ya kwanza iliyopita, kitu ambacho ni kizuri sana, kinatakiwa kwa mwanamuziki.
Okay. Swala la Mwijaku kuingia kama dereva pale akiwa anamuonyesha Alikiba, wewe ulichukuliaje vile? Ni ubunifu wa namna gani ule ambao unaweza ukatoa labda result ipi katika hilo? Wewe matokeo yako ni yapi na tiki yako ni ipi katika swala hili?
Mwijaku amekosa ubunifu bana, tuwe wa kweli. Hakuna ubunifu niliouona kwa Mwijaku zaidi ya kuharibu show ya Alikiba. Ni bahati nzuri tu Alikiba ame perform vizuri na amewafanya wanasimba wakafurahi, lakini kwa upande wa Mwijaku, kwanza criticize ya kwanza kwa Mwijaku, yale mavazi aliyoyavaa hayaendani na lile jambo ambalo lilikuwepo kwa siku zile. Ukiangalia nguo aliyovaa Alikiba ilikuwa inazungumza kile kitu ambacho kina happen katika Simba Day. Nguo aliyovaa Mwijaku ni nguo ya kupaapaa kurukaruka kama vile spider. Sasa pale mambo ya Simba na mambo yake ya spider yanahusiana vipi? Walau tungeona labda anarushwa na kamba kama spider anafanya hivi, tungeelewa kwamba ile nguo aliyovaa na kitu anachokifanya vinashabiana, kama ambavyo tuliwahi kuona Harmonize kwa Yanga Day ile iliyopita alikuja kama komando na akacrawl katika kamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana. Nguo aliyovaa Mwijaku na kitu ambacho kilitokea, kilichokuwepo ni vitu viwili tofauti kabisa, haviendani, na alivuruga. Yaani kwa kifupi Mwijaku aliharibu kila kitu.
Okay, labda hapo kwenye kuharibu, aliharibu nini? Kwa sababu kuna clip ambazo tunaona Mwijaku alimpiga mtu kofi pale kwenye stage. Labda pengine ni swala la mizuka au vipi? Na hebu nataka utuambie aliharibu nini hapo Mr. Pimbi? Maana mimi mwenyewe nilikuwa nilishuhudia na niliona the way ambavyo Mwijaku anapamba tukio lile, kaingia akiwa dereva na amevaa nguo za Spider-Man. Ghafla tukaona amepanda kwenye stage, ghafla naambia kwa mashabiki itikeni, mnaona mfalme anavyowasha moto, mnaona watu wanavyoitikia, huu ndo muziki wa kibongo. Wewe sio nini, mwenyewe ni shuhuda katika hilo. Hebu tuambie labda wewe unaisema haribu wapi? Hebu tunataka utufafanulie, mimi pia nielewe hiki kitu.
Kwanza ameingia kama dereva. Wote tunajua miko ya dereva. Wewe umeingia kama dereva unamuendesha King. Baki kwenye gari msubirie King afanye show, anavyorudi washa gari uondoke. Sasa we dereva, we mara hapo hapo ushashuka, ushaenda jukwani unaenda kujifanya na we kama ni Angel Nyigu. Hapo hapo ushashuka tena mara sijui unawarusha watu. Stiki kwenye kitu kimoja. Unajua we have to be professional. Kama umeamua kuwa dereva unamleta King Kiba, mlete ashuke King Kiba afanye show yake, wewe ukiwa umebaki kwenye gari na ufanye mambo mengine. Kama umeamua kuja na Alikiba kama chawa, it's okay, kwa sababu sio mara ya kwanza kushuka naye Alikiba. I think Simba Day ile iliyopita, kama sio Simba Day, kuna sehemu kama tulimuona anafanya vitu hivyo vya Alikiba nani, Mwijaku. Njoo kama chawa, stiki kama chawa, warushe watu wewe kama chawa kuwahamasisha watu. Lakini sasa unakuja kama dereva, mara ushashuka, ushakuwa na wewe una dance kama kina Angel Nyigu, ushashuka Alikiba akikimbia na wewe umekimbia. Who are you?
Okay, hapo hapo kwa sababu unaelezea kwamba the way ambavyo show Alikiba ilikuwa ni nzuri na umeonekana ukimsifia sana Alikiba. Tulimuona dancer wa WCB pale akiwa anacheza, lakini pia palikuwa na surprise ya mtoto mdogo ambaye pia anaonekana na kipaji. Wewe swala unalichukuliaje?
Angel Nyigu, si ndio? Ndo dance ambaye alikuwa ni wa WCB. Nadhani saa hizi Angel Nyigu ni freelancer, na mimi naweza nikasema Moja ya madansa ambao wa kisasa ambao wameifanya dancing kuwa kama biashara kwa kiasi kikubwa sana, lazima tumpongeze Angel Nyigu. Na moja ya madansa ambao wamevuka mipaka ya Tanzania na wanafanya vizuri kimataifa ni pamoja na Angel Nyigu. Maua yake tumpe, anafanya vizuri sana sana sana, anakubalika worldwide, na you can see wasanii wote ambao wanafanya vizuri wote wanamtumia Angel Nyigu. Why? Ni kwa sababu ni potential na wameshagundua Angel Nyigu anapofanya challenge, basi wale madansa wa kimataifa na watu mbalimbali wanakuwa wanashawishika na wao kufanya zile dancing ama kufanya challenge ya wimbo. Kwa hiyo wasanii wengi sana wanamtumia sasa hivi Angel Nyigu kama daraja, kwa sababu ana platform kubwa sana nje ya nchi na anatumika sana pia nje ya nchi na watu wanampenda sana kimataifa na anafanya vizuri. Kwa wasanii wote sasa hivi wameiona hiyo fursa kwamba ukimpa Angel Nyigu adansi wimbo wako au afanyie challenge ya kudansi, watu wengi sana wanapenda kuiga. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri, lakini pia ni moja ya madansa ambao ni wa kisasa, wanafanya vitu ambavyo vinaendana na nyakati hizi za kizazi tulichonacho cha watoto wa 2000. So ni dansa mzuri sana, anafanya vizuri na nadhani hana mahusiano mazuri na WCB. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kwa sababu we all know kabla Angel Nyigu hajawa na mahusiano mabaya na WCB, hatukumuona akishiriki na wasanii wengine. Na msanii ukimuona ama dansa ukimuona anatoka WCB anaanza kuengage na watu ambao wako nje ya WCB, ujue hali ya hewa pale baina yake yeye na WCB sio nzuri, na uhalisia uko hivyo. Angel Nyigu na WCB hali ya hewa sio nzuri, ingawa akihojiwa ataficha, atasema sijui nini nini bla bla sijui nini, lakini end of the day mahusiano yao sio mazuri. Na ugomvi wa Angel Nyigu ulianza kwa na Zuchu, ambaye Zuchu ndo baby mama wa Diamond Platinumz. Ukigombana na Diamond ukigombana na Zuchu umegombana na Diamond Platinumz. Kwa hiyo Zuchu alivyogombana na I mean Angel Nyigu alivyogombana na Zuchu, ugomvi ukaanzia pale pale ukahamia mpaka kwa bwana. Bwana naye mahusiano na Angel Nyigu ya kikazi yakawa sio mazuri, lakini thanks God tunamwona Angel Nyigu anazidi kupiga hatua mipaka zaidi na zaidi. I mean WCB walimsaidia kumfikisha mpaka pale alipo, lakini sasa hivi tunachokiona ni jitihada za Angel Nyigu, which is ni kitu kizuri, na tuna wish kuwaona madansa wengine wa Tanzania ama Bongo hapa na wenyewe wakifanya ama kuiga nyayo za Angel Nyigu.